Mimi naitwa Boniface Anyisile Kajijumele Mwabukusi, ni rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika TLS. Leo hii tulikuwa na ziara ya kuja kujitambulisha na kuonana na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, lakini vile vile tunamshukuru Mungu tumeweza kuonana na msajili pamoja na jaji mfawidhi. Kimsingi ziara yetu ni ya mafanikio makubwa. Kwanza tumezungumza na Jaji Mkuu na vile tulitoa shukurani zetu kwa kile tulichokiona Dodoma kuhusu maendeleo makubwa yanayofanywa na mahakama, kuhusu mfumo kuifanya mahakama mahakama mtandao, yani kuboresha teknolojia. Na kimsingi tumezungumza mambo mengi na tunamshukuru Jaji Mkuu ametupokea, ametusikiliza kwa sababu tulikuwa na hoja mbalimbali zinazohusu mawakili, masuala ya remuneration, masuala ya mamlaka ya kamati ya maadili ya mawakili, Advocate Committee. Tulikuwa na masuala ya namna mawakili wanavyotendewa wanapofika kwenye baadhi ya maeneo ya mahakama. Lakini vile vile baadhi ya changamoto za kimaamuzi ambapo tunakuwa na maamuzi yanayopingana mengi, jambo ambalo linaleta ugumu kwa mawakili kufanya kazi yao, kwa sababu mara nyingi sehemu ya utendaji wetu wa kazi tunatarajia na kutegemea tafsiri zinazotoka mahakamani. Sasa pale tunapokuwa na tafsiri zinazogongana zinaleta ugumu sana kwa mawakili kwa namna bora ya kuwashauri wateja wetu au kujua ni nini tufanye. Lakini tunamshukuru sana Jaji Mkuu, ametupokea vizuri sana, ametusikiliza na kuna maeneo na yeye ametushauri ya sisi kuboresha. Lakini vile vile amesikiliza concern zetu kwa sababu moja ya mambo tulioleta ni swala la law firms. Tunaambiwa TLS iratibu au ijaribu kuregulate law firm, lakini hatuna sheria inayotupa hiyo mandate. Sio tu kuregulate, hata kusajili. Hatuna mandate, hatuna mechanism yoyote in place. Na kama unavyojua kwamba sisi mtu anayetukubali sisi kuwa mawakili ni Jaji Mkuu. Kwa hiyo tumekuja, amelipokea na tumekubaliana kwamba tuone namna bora ya kulifanyia kazi na tulilete kwa maandishi. Kwa hiyo kimsingi ziara yetu ilikuwa ya mafanikio makubwa na tunaamini kwamba hata swala la integration ya mifumo Mheshimiwa Jaji Mkuu amelisisitiza kwamba lifanyike kwa sababu ni la msingi na ni la muhimu, sisi tukiwa kama wadau na mawakili ambao kwa nia yetu na mpango wetu wa utoaji haki ni jambo ambalo tuliamini kwamba tukiintegrate huu mfumo itarahisisha kufuatilia mawakili, uhuishaji wa leseni zao na ulipaji wa katika kutekeleza wajibu wao wa wanachama wa TLS. Kwa hiyo kimsingi tunamshukuru sana Jaji Mkuu, ametenga muda wake wa kutosha. Tunajua na majukumu mengi, lakini ametupa muda zaidi ya masaa 2 hivi alikuwa akitusikiliza na amepokea na ametuahidi kuyafanyia kazi yale anayohitaji kufanyia kazi na yale ya upande wetu tutayafanyia kazi. Lakini vile vile jambo la msingi zaidi ni kule kufungua mlango, na amesisitiza tu kwamba umuhimu wa mawakili tuhakikishe kwamba tunapotenda kazi yetu tuboreshe ushirikishwaji wa wadau wote ikiwemo serikali, mahakama, lakini vile vile katika utendaji wetu tuzingatie ule mpango wa maendeleo wa taifa ili zile program tunazoziendesha kama TLS ziwe na reflection ya moja kwa moja kwa uhalisia wa kitafsiri katika bajeti, mipango ya nchi na haki zinazowafikia wananchi, ili mwisho wa siku zile shughuli tunazofanya mahakama, mawakili, serikali, mwishoni zilete tija na manufaa kwa wananchi, lakini zikiwa zikireflect mpango wa maendeleo wa taifa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.